Alikwe Masihi.
Amen.
Eh? Nekala na ino Karisa Benimani. Karisa Benimani mna mani. Beya tutumia akahokere. Lakini wakakausagaza. Nakumbukira. Akamba ana zilindeni na asichana mimba zao zinalewalewa. Unakasikia kwa maneno. Kana fulana hana. Zilindeni na asichana mimba zao zinalewalewa. Ni mwenda tu. Mambo yanaharibika. Aliko Yesu. Na mimi na mzilindeni na fulana. Maana mambo si mchezo. Ukisema mara moja, mara moja, mara moja, inangojewa hiyo mara moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inangojewa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inangojewa mara moja. Maana shetani halali, shetani halali. Shetani halali. Shetani yuko macho. Anakusubiri dhambi hiyo moja. Na iwe basi. Alipe Yesu.
Amen.
Alipe Yesu.
Amen.
Alipe Masihi.
Amen.
Leo wambe na wasichana hata ni mamezilindeni pia. Ah, mame fulani kaho yukure. Unalinda na mume nato. Bauza kupuliswa. Nisamehe. Nisamehe nasi. Sitafirika. Ah, kahwamo viwili lakini kutukubwira.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Sabo mame fulani. Sabo mame fulani. Gano ni gano ni gano, gano gano ni gano. Alipo Yesu.
Amen.
Betani bahaye dunia. Dunia anaweza kasukuluka ye takala hando kala bela bahaya to hadi hadi ya ela ta. Ela wako. Uwe wako uwe. Wako. Hey. Uwe mkofu, uwe mkofu wanigombe, uwe mkofu wanigombe. Eh? Mzee Filipi, uwe mkofu wanigombe uwe. Bori chana mama. Yanga, yanga kuji yanga, yanga. Ah. Yo dunia very. Yo dunia very. Ah. Taona ba yulahi yuno. Yulahi yuno kutumia unomi zikokuza. Yulahi yuno. Kwa sababu huma ni shetani hata vione na waibike. Haleluya.
Amen.
Aje aone na ufanye nini? Waibike. Haleluya.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Guest house ino hiyo. Guest house. Huko ndani huko ka guest house. Hapo napo unatungana na mtu zile hapo boda boda hapo yukuza hapo. Ah, yule si mchungaji yule. Si mchungaji yule. Eh, mchungaji, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu. Ah, Bwana asifiwe je. Bwana Yesu asifiwe mchungaji. Haleluya. Tujilinde kwa nini waibike? Kwa nini? Tosheka, tosheka una mkeo, tosheka na mkeo. Tosheka na mkeo, tosheka na mkeo. Yaani heri dunia ushikane mikono mkaza mtu kugiraga. Ani wawe yuyo ni wa kabwira mkono mkeo.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Ani wawe yuyo, ni wawe yuyo, mzukulu wangu yuyo. Ah, kabwira mkono mkeo. Haleluya.
Amen.
Alikwe Yesu.
Amen.
Alikwe Masihi.
Amen.
Alikwe. Kama hiyo roho, yaani una upendo wa kukuongoza mpaka ushike mkono huyu. Huyu mkeo sijui ni zaidi huyu. Mbona utatana hiyo? Mchango ya. Beba mcheo. Yuno mbona unampira mkono lakini unakumbira hiyo. Ah, kisha utambirika huo huo. Haleluya.
Amen.
Alipe Yesu.
Amen.
Alipe Masihi. Alipe Yesu.
Amen.
Tuwe Wakristo safi, Wakristo safi wa kujilinda. Haleluya.
Mm.
Ukiwa unajua una mwili, mwili kazi yake ni kutuma.
Ukiona, ukihisi, ukisikia, mwili unakutuma. Lakini wewe kuwa ngangari, kuwa Mkristo. Watu watoke huko wakija shuhudia huu kanisa umetulia, una Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Havikuwa kwa Daudi. Haleluya.
Amen.
Daudi alipoona amekamatika, akatuma mtu atolewe yule ambaye yuko kwa vita huko, atolewe. Haleluya. Aje nyumbani. Akatuma mtu, mtumeni huyo bwanake, mwambieni mara moja aje. Mambo yasiharibike, mimi ni mfalme, mimi ni mtu wa maana, mtu wa kuheshimiwa. Mambo haya yakishikana na mimi yatachukuliwa na wote vyonoka. Alipo Yesu.
Amen.
Sema viharibu. Kwa nini usimwombe Mungu akusaidie? Haleluya. Alipo Yesu.
Amen.
Chapu chapu sana. Kabla kakatunguka kaza kuonekana kazi kula. Unda hiyo minobona na hiyo. Nipa hiyo. Nipa kwa daktari. Daktari unamalikana wanoni wakati una mapema ngano na yule mimba tani ya mwezi mmoja. Ama mala daktari wakati mimba ni ya miezi 9. Haleluya.
Amen.
Aliko Yesu. Aliko Yesu. Amina tahu. Amina tahu. Zizi hesabu naona tahu. Aliko Yesu.
Amen.
Aliko Yesu.
Amen.
Baada daktari. Tafuta njia ya kala usamehewe Mulungu. Ulere mimba yo papa. Ulere mama Mulungu aliko kuhasa tehe. Haleluya. Aliko Yesu.
Amen.
Aliko. Ikijulikana mimi na mimba itakuwaje hapo mtaani? Itakuwaje? Wewe unang'ang'ana kuweka uzima kwa mtaa, lakini hujui Mungu amekuona. Hata uelewe Mungu amekuona. Haleluya.
Amen.
Aliko Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata ukiingiza mimba msichana wa watu unang'ang'ana ukaitoa. Yeah?
Mm.
Haleluya.
Amen.
Unang'ang'ana. Haleluya.
Amen.
Unang'ang'ana. Macho wazi sasa, watu wazi kabisa. Unang'ang'ana. Hiyo usijiingize kwa dhambi nyingine. Uria akaitwa Uria ili kusudi aje azibe afunike dhambi. Lakini alipokuja Uria, huyu jemadari, mtu wa vita anajielewa bwana. Haleluya. Mtu wa vita anafanya nini?
Anajielewa.
Anajielewa. Daudi akasema, nimekuita Uria, najua siku nyingi sana ulipesa nyumbani kwako, kwa hivyo nimekuita kidogo kapumzike ili kusudi baadaye haya ndio urudie vita. Mimi ni mtu wa vita. Hii nyakati za vita hizi. Ikastarehe. Akala akajibwaga hapo kwa varanda ya mfalme. Huku kuna vitu vimeandaliwa na mfalme vimfuate. Ameandaa mapochopocho, pojo, haya mikate, haya nini. Wakija wakifika hapo kwa varanda amejibwaga. Wakamfuata mfalme. Uria hakwenda nyumbani. Hakwenda. Asubuhi mfalme akamwangalia Uria, hii plani yangu itaharibika. Una mimba inakula gari kwa maana una mimba ambayo ni ya ino ndivyo sivyo. Mimi nakula malo. Wewe usikamate huu. Sasa kama miezi 100 au mimba ni ya miezi 100 au basi ino kare. Usiende kulala. Usifanye kulala, shetani atakuibisha mbaya sana. Huyo hakwenda nyumbani.